Lakini Mungu yeye hajakudharau.
Amina.
Mungu hajamdharau mtu wake hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hajaimdharau mtoto wake hata siku moja. Yaani Mungu akishasema huyu ni mwanangu, huyu ana ulinzi mkubwa sana kwake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata usijichukie, hata usijikatae kwamba sisi ni akina nani.
Amen.
Hata usione aibu siku ya siku unavyoona unaingia kwenye kajengo haka una aibu, ingia kwa ujasiri, sema huu ni mwanzo tu. Ipo siku tutajenga jengo kubwa hapa.
Amen.
Ipo siku tutasimama wenyewe. Ipo siku tutakuwa wakubwa. Sema ni hatua ya kwanza tu, tunatembea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasonga mbele. Hata usibabaike na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati tunaanza Chombe, watu wanasema kama mkimaliza wiki mje mnikate kidole hiki.
Eh.
Mkimaliza wiki mnikate nini?
Amen.
Kidole hiki.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi afuatwe. Tumemaliza mwaka, unasemaje? Tukate kidole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Chombe, unapotafuta makanisa lazima ukamtafute mchungaji Mpande ndio uanze kutafuta wachungaji wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani iko hivyo, sio kwamba najidai.
Amen. Ah ah.
Ndo uhalisia.
Huo ni ukweli.
Kwa wachungaji wa pale Chombe lazima kamtafute mchungaji Mpande ndio uanze kutafuta wachungaji wengine.
Amina.
Ukiuliza nipeleke kwa mchungaji, unaanza kuuliza mchungaji nani? Mpande. Twende nikupeleke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini? Mungu alikuwa na kusudi.
Amina.
Sikiliza nikwambie. Ogopa sana kupigana na mtu ambaye ana kibali cha Mungu.
Amina.
Kwa sababu mna kibali cha Mungu, hata mpigwe vita, mtasimama na mtasonga mbele.
Amina.
Kwa sababu mna kibali cha Mungu, hata watu watukane, endeleeni kupiga kazi ya Mungu.
Amina.
Hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Mungu anamwambia Yeremia hivi, anasema watashindana nawe lakini hawatashinda. Kwa sababu nini? Mimi Bwana niliyekuita niko pamoja nawe.
Nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema usiogope, maana nipo pamoja nawe, nitakushika mkono nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiogope hata utakaposema maneno katisha tamaa.
Eh.
Maneno katisha tamaa yatakuwepo sana. Maana atakuona kama wewe ni mtu wa chini sana, kama vile ni mtu wa hadhi ya chini sana. Kwa nini? Kwa sababu nasema kwenye maturubai, hakuna aliyezaliwa na nguo katika dunia hii. Hakuna aliyezaliwa na nguo katika dunia hii. Hakuna aliyezaliwa na majengo wala magari, wala hakuna mtu aliyezaliwa na pesa. Vyote vilitafutwa.
Amina.
Ipo siku litasimama jengo kubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ipo siku patakuwa kanisa kubwa sana hapa. Niwaambie kitu. Nyamaza kimya kwa yeyote anayekupiga vita. Mwite Mungu ashughulike na yeye.
Amina.
Alafu hapo utakapoona utukufu wa Mungu. Mwachie Bwana apigane na kila adui aliyepo mbele zako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiogope, hata usiogope. Simama na Bwana atakupigania. Simama na Bwana atakusaidia. Simama na Bwana atakulinda. Simama na Bwana atakushindia kila kitu, kila kitu, kila kitu. Amina wapendwa.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Kanisa hili tumelipenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie tu kweli. Hakuna kanisa ambalo tulishaifungua kwa mfumo kama huu ambao tumefungua hapa. Hakuna kanisa ambalo tulishaanzisha tukafanya injili kama tulifanya kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili kanisa tulifungua kwa mfumo kama huo, tukajua ni kibali cha Mungu kipo. Mna kibali wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekubaliwa na Bwana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usijione mnyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipige kifua kwamba mimi nina Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotembea sema Yesu yupo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mahali nilipo ni mahali sahihi kwa sababu nakutana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.